Hujambo na karibu katika Hot Mix habari pamoja na mjadala usiku huu wa leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa. Belinda Semtande atakuja katika habari za biashara na uchumi. Tunaye Juma Idi katika habari za michezo na burudani, bila kusahau mjadala wa leo utaongozwa naye Samson Charles. Karibu sasa tukuhabarishe. Na katika taarifa zetu tulizonazo kwa siku ya leo, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwakamata na kuwahoji kisha kuwafikisha mahakamani mara moja waliowahi kuwa viongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kusababishia hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 63. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo leo mkoani Mbeya na kuwataja wanaopaswa kukamatwa na kuhojiwa kuwa ni wakurugenzi watatu na kaimu mkurugenzi mmoja wa jiji la Mbeya, meya mstaafu wa jiji hilo, wahasibu wawili na wajumbe wote wa bodi kwa kusababisha hasara hiyo. Mheshimiwa Majaliwa amesema viongozi hao walishiriki kuidhinisha fedha za mradi wa ujenzi wa soko la kisasa la Mwanjelwa na kuisababishia hasara halmashauri ya jiji la Mbeya kutokana na kuongezeka gharama za ujenzi wa soko hilo kutoka shilingi bilioni 13 hadi kufikia zaidi ya shilingi bilioni 19, na hivyo halmashauri kutakiwa kulipa deni hilo na riba iliyofikiwa zaidi ya shilingi bilioni 63.
Sasa eneo hili la soko la Mwanjelwa ambalo limelalamikia na wananchi wa kawaida kwa namna wanavyoliona, lakini pia hata tulioko ndani tumeliona gharama zake tunavyosikia, mikataba yake, wanavyobadilishana wajenzi na namna watu wanavyochangamka changamka. Hasara hii takuachia kabla shahidi kusaidie, kila mmoja utamchukulia hatua kwa namna yake, na nitaleta timu ya takuletea timu kutoka ofisi ya waziri mkuu ya watengeneza mashtaka. Tukiwaachia hapa mtaleta mashtaka ya kesho business case, alafu inaonekana serikali haikuwa makini, na watatua hapa anytime kuanzia kesho kutwa, ili ushirikiane nao. Hawa wote lazima tuambie tunalipaje bilioni 63. Hatua ya pili, Mheshimiwa Madiwani, hilo jengo saizi halipangishiki. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi Juni, mwezi Agosti, tukafanya mkutano ndani ya soko, nikakagua juu mpaka chini, wananchi wakalalamikia viwango. Mlipunguza tu, mnalalamikia viwango, mmepunguza viwango mpaka leo hakuna wapangaji. Taarifa nilizonazo hapa, wapangaji pale wako wachache sana kati ya wale ambao tumetaka wapange.
Kutoka kule mkoani Mbeya hapa jijini Dar es Salaam, kamati ya maalum ya Tanzania inayoongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na kamati kutoka Barrick Gold Corparation inayoongozwa na afisa mwendeshaji mkubwa na Richard Williams imeanza mazungumzo juu ya biashara madini yanayochimbwa na migodi ya kampuni hiyo hapa nchini. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Kampuni ya
Akizungumza kabla ya kuanza kwa majadiliano hayo, mwenyekiti wa kamati maalum iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Profesa Kabudi amesema kamati yake imejipanga vizuri kujadiliana na Barrick Gold Corparation juu ya madai ya Tanzania katika biashara ya madini ya kampuni hiyo hapa nchini na itahakikisha inasimamia maslahi ya Tanzania ipasavyo.
leo tunaanza mazungumzo rasmi. Mazungumzo yasiyokuwa rasmi yalikwisha anza, kwa maana ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick, yani Barrick Gold Corparation, Professor John Thornton, walikubaliana kwamba ni muhimu tukafanya haya mazungumzo ili madai ya Tanzania yaweze kuwasilishwa na kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi. Basi baada ya hapo utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ulianza, na watu wengi lazima wafahamu kwamba majadiliano sio tukio, majadiliano ni mchakato. Kwa hiyo pamekuwa na mchakato wa muda. Hii si mara yangu ya kwanza kukutana naye, tulikishakutana kabla ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mikutano ya maandalizi, na baada ya hapo kwa wiki nzima iliyopita tumekuwa na mikutano ya maandalizi ili kuandaa sasa mkutano wenyewe ambao tunauanza leo wa majadiliano haya. Ni wazi kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo ni huru na nchi ambayo inajitegemea kwa maana ya kuwa na mamlaka yote ya dola, na ambayo kila wote tunaofahamu kwamba mali asili zote Ni mali za nchi hii. Sasa imeanza kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mali asili hizi yakiwepo madini na dhahabu yanatumiwa kwa namna ambayo yanawafaidia Watanzania na hasa Watanzania wa kawaida.
Kwa upande wake, Bwana Richard Williams ameshukuru kuwepo kwa majadiliano hayo na amesema kampuni ya Barrick Gold Corparation imeyapokea madai ya Tanzania kwa mtazamo chanya na yenye ujumbe wake wapo tayari kujadiliana na kufikia makubaliano yenye maslahi kwa pande zote mbili.
Katika upatikanaji wa maji, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema upatikanaji wa maji nchini Tanzania haujawahi kukidhi mahitaji kwa ajili ya matumizi na shughuli za kijamii, kiuchumi na kuhusisha na kutunza mazingira. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Kauli hiyo ya makamu wa rais ameitoa leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mpango mkakati wa maji ujulikanao kama Water Aid Tanzania wenye lengo la kuitoa Tanzania kwenye uhaba wa maji kufikia mwaka 2020. Amesema utatuzi wa changamoto hizo ni mgumu na una gharama kubwa, hivyo kuna uhitaji ushirikiano wenye uwajibikaji endelevu katika serikali na sekta binafsi ili kuangalia uwiano kati ya mahitaji ya maji.
Njia za kutatua changamoto hizi ni lazima ziangalie uwiano kati ya mahitaji ya maji kwa ajili ya afya, usalama na ustawi wa jamii, matumizi ya maji kwa shughuli za kiuchumi na vile vile usafi na usalama wa vyanzo vya maji, kuhifadhi vyanzo na kuzuia mafuriko, kupungua kwa maji na kuharibika kwa mifumo ekolojia na kusababisha kukauka kwa malindi maji, water basins, na kupungua kwa mazao ya baharini, maziwa katika mito, maziwa na katika mito.
Kwa upande wake, waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama nchini unakabiliwa na ukosefu wa kuwepo kwa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kutokana na miradi inayotekelezwa katika jamii kuwa na usimamizi dhaifu.
Kwa mawasilisho ya WaterAid inaonyesha mwelekeo wa taasisi hii katika kushirikiana na serikali katika maeneo ya ubunifu na uendelevu, uimarishaji wa uratibu na kubadilishana uzoefu katika sekta.
Naye mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema kwa upande wa Wizara ya Afya wameanza jitihada za kuwasiliana na mamlaka husika ili kuangalia namna ya kusaidia vituo vya afya nchini kupata huduma za maji safi na salama, lengo likiwa ni kupunguza vifo vitokanavyo na uhaba wa maji safi.
Tumejipanga kupambana na changamoto hizi na pia tunawaomba washirika wote katika mapambano hayo ambayo ni pamoja na wizara mbalimbali, taasisi zisizo za kiserikali pamoja na wananchi kwa ujumla kuendeleza ushirikiano uliopo ili kufikia lengo la serikali la Dira ya Taifa ya 2025 pamoja na maendeleo na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Hot Mix Habari. Serikali ya Kuwait imeahidi kuboresha huduma za uokoaji na majanga katika viwanja vya ndege vya kimataifa chini ya mkataba wa makubaliano ya kubadilishana ujuzi na mafunzo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto Tanzania, Kamishna Jenerali Tobias Andengenye, amewaambia waandishi wa habari kuhusiana na suala hilo leo jijini Dar es Salaam baada ya balozi wa Kuwait kutembelea jeshi hilo na kusema kuwa wanaandaa mkakati wa makubaliano wa namna ya kutekeleza maboresho hayo ya kiutendaji katika viwanja vya ndege vya kimataifa. Kamishna Jenerali Tobias Andengenye amesema kuwa Kuwait inalenga kuchimba visima vikubwa vya kuhifadhi maji katika maeneo mbalimbali ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, jambo ambalo litawezesha jeshi hilo kuondokana na changamoto ya miundombinu mibovu ya maji.
Programu tunayoendelea nayo ikiwa ni pamoja na kushawishi wadau werevu kutusaidia, ni pamoja na kuhakikisha tunaendelea kuongeza fire stations katika wilaya mbalimbali ili kuweza kuwa karibu na wahitaji wa huduma zetu za zimamoto na uokoaji. Changamoto tulionayo kama nilivyosema, kwa hiyo kwa ufupi, kwanza ni uchache wa vituo vya kuzimia moto, lakini pia Hata hivyo, vichache vilivyopo pia vinakabiliwa na uchache wa vitendea kazi.
Naye balozi wa Kuwait nchini Tanzania, Jasem Ibrahim Najim, amesema ili nchi ifikiwe na ndege kubwa za kimataifa ni lazima kuwe na uhakika wa usalama wa ndege hizo katika nchi husika, hivyo kuboresha usalama katika viwanja vya ndege kutanufaisha Tanzania kiuchumi.
Engine, and we can make a model or example for.
Mkataba wa makubaliano ni muhimu. Tunalenga kuisaidia Tanzania kuimarisha vikosi vyake vya uokoaji vya zimamoto. Hivyo Kuwait itajenga visima vikubwa vya maji. Muhimu zaidi ni kuboresha hali ya uokoaji katika viwanja vya ndege vya kimataifa.
Na tukiangalia katika uboreshaji wa utoaji wa elimu, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mhandisi Stella Manyanya amemwagiza msimamizi wa ukarabati wa shule ya sekondari ya Kantalamba kuhakikisha kuwa walemavu wanajengewa vyoo vya ndani katika mabweni wanamolala ili kujiepusha na kuamsha wenzao usiku pindi wanapopata taka kwenda chooni. Taarifa hii utaipata hapo baadaye. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Jumla ya ajira 19,935 zimetengenezwa kutokana na uwekezaji wa miradi 224 katika sekta ya uzalishaji iliyosajiliwa na TIC tangu Novemba 2015.
Je, wajua?
Na mtazamaji, kumbuka taarifa nyingi ambazo tumekuletea hapa kuhusiana na agizo lililotolewa na Waziri Mkuu kule Mbeya na taarifa nyingine nyingi kuhusiana na kamati hii ambayo inajadili kuhusiana na mkataba kati ya Barrick Corparation na Tanzania. Unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na sasa tukupe taarifa hii kwa undani zaidi kuhusiana na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ambaye alitoa agizo la ukarabati wa shule ya sekondari ya Kantalamba kwa ajili ya kusaidia walemavu. Tupate taarifa hii kwa undani zaidi.
Mhandisi Manyanya ametoa agizo hilo muda mfupi baada ya kufanya ukaguzi wa ukarabati wa shule hiyo iliyopo wilayani Sumbawanga iliyopewa shilingi bilioni 1.1 ikiwa ni mpango wa serikali wa kuzirudishia hadhi shule kongwe ambazo zilijengwa tangu mwaka 1964. Amesema ni lazima uongozi wa shule hiyo kuhakikisha kwamba wanakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu na kuweka miundombinu hasa kwa wale walemavu ambao mazingira yao ni magumu zaidi, kwa mfano wanafunzi wenye ulemavu wa miguu, hivyo kuwa na mazingira wezeshi kwa ajili yao ni muhimu zaidi.
Mradi nimeona kwamba unaendelea, lakini sio kwa spidi ambayo sisi tuliutaka. Tulifikiria kwamba tunavyofungua shule sasa hivi na wanafunzi wanaanza kufika, mradi ungekuwa umekamilika. Kwa hiyo nimewapa agizo kwamba ndani ya hizo wiki 3 wao wameshakamilisha vizuri. Lakini vile vile nimewaagiza kuhakikisha kwamba wanakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu na kuweka miundombinu hasa vyoo, hasa kwa wale walemavu ambao mazingira yao ni magumu zaidi. Kwa sababu kama mtu ana ulemavu wa miguu na anatakiwa kwenda kwenye vyoo ambavyo labda pengine kunakuwa na maji, mikojo, saa nyingine unajua wanafunzi wenzao wanakuwa kwenye mazingira hatarishi zaidi. Lakini vile vile kuhusiana na ukumbi wa chakula, umekuwa ni ukumbi ambao ni mdogo na wenyewe wameamua kurudishia hivyo. Nimesema kwamba hapana, kwa sababu wanafunzi wameshakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nimeagiza kwamba waumalize huo, lakini pia kuwepo uwezekano wa kujenga ukumbi mwingine. Otherwise mkuu wa mkoa, nilivyopitia ofisi ya mkuu wa mkoa, ameona kuna mambo fulani ya kifedha ambayo hayajaridhisha pamoja na mambo mengine. Hayo nimesema kwamba wao wataendelea.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka mkoani Rukwa inahitimisha habari za kitaifa. Na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkonda Matero. Na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi. Kati ya watumishi wa kifedha 15,000 waliopo nchini hivi sasa, ni watumishi 533 tu ndio wamepata mafunzo ya taaluma ya kifedha, hali inayosababisha huduma za kifedha nchini kutofikia viwango vinavyohitajika. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi inayosimamia taaluma katika sekta ya benki ya Tanzania Institute of Bankers TIB, Bwana Patrick Mususa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa matokeo ya mtihani wa kitaaluma kwa sekta ya kibenki, na kwamba hali hiyo imefanya huduma za kibenki kutokuwa za kuridhisha. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mafunzo wa taasisi hiyo Martina Rueriana amesema mapungufu hayo ya kitaaluma yamewafanya baadhi ya wateja kutokuwa na imani kuhusu ubora wa huduma za kifedha licha ya kuwepo kwa fursa nyingi za mafunzo katika taaluma ya kifedha.
Ni vizuri kuzingatia kwamba hata hizi kozi za muda mfupi zinazotolewa zinajikita katika maeneo maalum ambayo wafanyakazi wa kibenki wanakuwa wanafanya shughuli zao, ikiwa ni pamoja na customer care, ikiwa ni pamoja na ukopeshwaji au lending, ikiwa ni pamoja na idara za treasury ambazo zinahusika na asset and liability management. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito kwa umma kuweza kujielimisha au kuweza kujifahamisha zaidi kuhusu shughuli za taasisi kama hii kadri sekta inavyoendelea kukua, kwa sababu tukiangalia takwimu zinaonyesha kabisa kuna wafanyakazi 15,000 katika sekta, lakini ni 500 tu na 33 ambao wameweza kuweza kushikilia vyeti vya taaluma ya kibenki hadi sasa. Asanteni.
Ni taarifa yetu ya kwanza hiyo katika upande wa biashara na uchumi, na bado tuko katika habari hizi. Serikali imeombwa kuchukua hatua kadhaa zinazolenga kuimarisha uchumi sambamba na kudhibiti ukuaji wa deni la taifa, ambapo kuna kila dalili kuanza kuongezeka kwa deni hilo. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Ushauri huo umo ndani ya maazimio yaliyotolewa leo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyokutana katika kikao chake cha dharura cha siku mbili jijini Dar es Salaam. Akitoa tamko hilo mbele ya wanahabari, mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ametaja maeneo yanayostahili kufanyiwa kazi kuwa ni katika kuongeza mauzo ya nje sambamba na kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi.
Kwa hiyo solution ya kudumu ya uchumi wetu ni kuongeza production na kupunguza consumption. Viwanda vilivyobinafsishwa viko vya aina mbalimbali. Kuna viwanda ambavyo vinaweza vikaendeshwa kwa faida na vilikuwa vinaendeshwa kwa faida tangu wakati huo, vilibinafsishwa. Kiwanda cha sigara kilibinafsishwa, kiwanda cha bia kilibinafsishwa. Tulilalamika kwamba vimebinafsishwa kwa bei ya kutupa. Ni kweli na itabakia ukweli huo. TBL ilikuwa na monopoly ya kuuza bia zote nchi hii, alafu tukatoa kiwanda almost bure. TCC hivyo hivyo. Mabenki yetu kama NBC ilitolewa almost bure. Haya ni mambo ambayo kambi ya upinzani tumekuwa tunalalamikia kwamba ubinafsishaji huu ulifanyika kwa upendeleo, haukuwa transparent katika maeneo mengi, na maeneo mengi yaliumiza uchumi wa taifa. Hilo tulilisema na tutalisema na tutaendelea kulisema.
Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya uwekezaji na masuala ya kitaifa zaidi. Tunakamilisha habari zetu za biashara na uchumi kwa siku ya leo, lakini kabla sijakuaga, niongee hapa na mwenzangu Elkunda Materu kuhusiana na shule ya sekondari Kantalamba. Ni kati ya shule ambazo ukiwa unachagua shule, watu zile ni shule za pembezoni, tunaweza kuita mikoa ya pembezoni kama mkoa wa Rukwa, mkoa wa Kigoma, yes, mikoa Kigoma, Mara.
Ndio mkoa wa Rukwa ambao upo sasa hivi.
Ukipangiwa shule huko wakati unachagua, na hasa kwa darasa la 7 au kidato cha 4, uwaga unaumiza umiza kichwa, watu mnaisheshia mjini hapa.
Kuanza kufikiria
Yeah, lakini ni kati ya shule kongwe na nimefurahi kuona naibu waziri wa elimu akitoa maagizo kwamba kukarabatiwe. Na ni shule ambayo ina elimu jumuishi ambayo inahusisha na watu wenye ulemavu.
Na nadhani hii itasaidia zaidi sana. Ndio maana wakasema shikaneni mkono mtavuka mto ama mvukapo mto.
Okay. Mvukapo mto shikameni mkono. Hii yote ni inamaanisha ni umoja.
Mkono ni umoja kusaidia, kuweza kusaidia.
Yes, ni kati ya habari ambazo mimi kwa leo hapa ni habari yangu kuu.
Asante sana Belinda Semtani.
Nikushukuru pia Elkunda Materu na mtazamaji, asante na kurudisha kwake kwa habari zingine.
Asante Belinda. Na mtazamaji, sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hot Mix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi Tuanza na habari za michezo hapa nyumbani. Kesi ya utakatishaji fedha inawakabili viongozi wakuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Rais Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa imeahirishwa tena hadi Agosti 11, huku pia kwa upande wa kesi ya rais wa klabu ya Simba Evas Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu ikiahirishwa nayo ili kupisha upelelezi zaidi. Taarifa zaidi na mwanamichezo Fatuma Rashidi.
Mapema hii leo Malinzi, Mwesigwa pamoja na mkurugenzi wa fedha Nsiande Mwanga walifikishwa tena mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hiyo ikiwa ni mara ya nne ambapo hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Wilbrod Mashauri amesema anaahirisha kesi hiyo tena kwa sababu upelelezi haujakamilika. Kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba, Rais Evas Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu ambao pia wanakabiliwa na makosa ya utakatishaji fedha wamerudishwa tena rumande, ambapo hakimu Victoria Nongwa amesema kesi hiyo itataja tena Agasti 7 mwaka huu. Watuhumiwa hao walisomewa mashtaka na kupelekwa rumande tangu Juni 29, ambapo kwa upande wa viongozi wa TFF walisomewa mashtaka 28 na makosa 25 kati ya hayo yakiwa ni ya kughushi nyaraka za malipo ambayo yanamhusu rais wa TFF, na matatu kati ya hayo yakiwa ya utakatishaji wa fedha yakiwahusu viongozi wote wa TFF. Kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba, wao walisomewa mashtaka matano, matatu kati ya hayo yakiwa ni ya utakatishaji fedha pia.
Kwingineko, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha wa Tanzania wanaokwenda London nchini Uingereza kushiriki mashindano ya riadha ya dunia yanayoanza Agosti 5 kuzingatia siri ya ushindi kwa nchi mbalimbali ambazo zinafanya vizuri ili kuweza kutimiza malengo. Huyu hapa tena Sport Lady Fatuma Rashid anakuja taarifa hiyo kiundani zaidi.
Waziri Mwakyembe ameyazungumza hayo hii leo wakati wa kukabidhi bendera kwa wanariadha 8 wanaotarajiwa kuondoka hapo kesho, ambapo amewataka pia kuzingatia mazoezi pamoja na kuwa na ari ya mashindano ili kuweza kutumia vizuri muda uliowekwa na unaotambulika katika mashindano hayo.
Tumeshazijua siri za wenzetu kuweza kufanikiwa. Tena nimeziangalia ni siri kubwa tatu zinazowapa ushindi wenzetu. Kwanza ni mazoezi. Kwa kweli hakuna mbadala wa mazoezi ya kutosha, na hakuna cha madawa ya kuongeza nguvu wala cha hirizi. Kama ufanye mazoezi hata hirizi zikajaa kiuno chote mpaka miguu, huwezi ukashinda. Haiwezekani. Dunia ya sayansi na teknolojia. Zoezi ndio kitu cha kwanza kikubwa. Pili, ari stahili ya kushinda. Taka kushinda lazima ari iwepo. Naiona hapa ari, ukiona kwa rais mwenyewe, viongozi wote hapa MultiChoice wana shughuli nyingi, lakini anasema no, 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 no. Hapa naona dalili ile ari naiona kwa vijana wetu, ari ya kushinda. Tena ari ya kushinda inaendana na sababu ya tatu ya mapenzi na uzalendo kwa nchi yako. Ndugu zangu, unaposhinda unajifunika bendera ya taifa lako. Sijawahi kuona mtu anayeshindwa anajifunika bendera.
Kwa upande wake, mwanariadha Alphonce Simbu anayeshiriki mbio za kilomita 42 amesema wamejiandaa kikamilifu kwani wanajua wanabeba dhamana kubwa kwa Watanzania, hivyo wanahakikisha wanapambana na kuleta medali nyumbani.
Na sisi tunakuahidi kwamba vijana tumejiandaa vizuri sana na tuko tayari kwa ajili ya mashindano yale ambayo tunaenda huko London. Na nimefurahi sana wamesema kwamba Tanzania wote watuombee, kwa kuwa na sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu aliye hai na imani kwamba hizo sala zitapokelewa, na tuna imani kubwa sana kwenye mashindano haya ya dunia tutafanya vizuri na kupata medali. Sisi hatuna wasiwasi sana kwa sababu ya mashindano haya, kwa sababu tumefanya mazoezi na tumejaribu kuangalia vile viwango vya muda.
Mtazamaji wa Hot Mix, mwisho wa habari za michezo na burudani saa 2 mpaka saa 3 usiku. Pia usikose kusikiliza Kipenga kupitia East Africa Radio. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Jumaidi, mpira wa kikapu Sprite B-Ball Kings inafikia sasa kwenye moto sasa hapa. Kama siku ile mwanzo watu walikuwa wanaangalia tu kwa utani, lakini sasa hivi wanatakiwa wafuatilie kwa undani zaidi. Baada ya hapo sasa kesho tunaambiwa kwamba Kurasini Heat wanakutana tena na TMT. Hii kulikoni?
Kurasini Heat baada ya kushinda katika mchezo wa kwanza wakatarajia katika mchezo wa pili siku ya Jumamosi watamaliza biashara, lakini uzuri TMT walirekebisha makosa yao katika mchezo uliopita, walikuwa wakipoteza zile kota za mbili za mwisho, kota tatu na nne, lakini katika mchezo wa Jumamosi TMT wakajiweka vizuri, wakadhibiti Kurasini Heat, matokeo yake wakaweza kuadhibiti katika kota zote. Mchezo uliisha kwa vikapu 87-80. Kwa maana hiyo kuna gemu ya tatu kesho ambayo ndiyo itaamua mshindi ambaye atakwenda kukutana na timu ya hawa jamaa watacheza Flying Dribblers waliweza kutolewa na Kurasini Heat waliweza kuwatoa Flying Dribblers waliweza kutolewa na Mchenga.
TMT
Kwa hiyo katika fainali Mchenga B-Ball Stars watakutana na mshindi wa kesho kati ya Kurasini Heat pamoja na TMT.
kati ya Kurasini na TMT. Hili ni Don Bosco Oysterbay, na ukipanda gari tu unashuka pale Mbuyuni, kituo kinaitwa Mbuyuni. Naamini kuna vijana wengi kabisa watakuwepo, ni bure kabisa.
Bure kabisa, kiingilio ni macho yako.
Kama mtazamaji hukuwahi kufuatilia mashindano haya, ujue sasa hivi ndio yamefikia katika kilele kizuri zaidi, na unaweza kufahamu na kujifunza mengi katika mpira huu wa kikapu, ikiwa ni saa
Lakini Matero, mshindi anaondoka na milioni 10. Milioni 10, moja mashindano ambayo yana zawadi kubwa sana Tanzania ya michezo.
milioni 10
Milioni 10 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili atapata milioni 3, mfungaji bora katika mashindano MVP atapata milioni 2.
na mfungaji bora, na kila mtu anafuatilia kuweza kujua kwamba nani atakuwa mfungaji bora sasa MVP huyu ambaye atachukua hiyo milioni 2. Na ni saa 10 kesho jioni, Oysterbay Don Bosco. Panda gari tu unashuka Mbuyuni pale, unaingia, ni bure kabisa, uweze kutazama na kuweza kujua nini maana ya mpira wa kikapu. Na Sprite B-Ball King inakuletea mpira wa kikapu, na hii ndio fahari tulionayo East Africa kwa sasa. Mtazamaji, kwa sasa hatuna la ziada. Kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu. Kumbuka unaweza kuperuzi zaidi taarifa hizi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Nikukumbushe kuwa gunia tupu halisimami wima. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.